Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze yale ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Kwa sasa hivi bwana, mrembo huyu tunataka tukusogezee kuhusiana na stori ambayo huyu ni meneja wake, meneja wake au sio?
Ya, ni meneja wake kwa sababu alimtangaza kwamba nipo na meneja wangu, bosi wangu Jamali, anaitwa Jamali Gaddafi.
Jamali Gaddafi. Sasa Jamali Gaddafi bwana ameamua kutoboa moja kati ya siri. Sasa sijui hii siri alimwambia Tanasha, Tanasha akawa amekubali au ameamua tu kuposti alafu design kama hapo mbeleni itakuja izue kizaazaa. Hatuelewi, lakini na sisi tunakusogezea kama ilivyo. Tunafahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch siku za hivi karibuni alionekana akiwa studio.
Yeah.
Akiwa yeye Shiko pamoja na Masauti.
Masauti, yeah.
Na mimi nikaleta story kwamba unajua inawezekana Tanasha ameamua kumpiga kwanza chini Nandy ili afanye mziki na Masauti pamoja na Shiko, kwa sababu hata kwenye ile interview ya mwanzo kabisa kipindi anafanya aliweza kusema kwamba mimi bwana, katika watu ambao natamani nije nifanye nao mziki ni Masauti.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Yeah, kweli. Yeah.
Aliulizwa kati ya Masauti pamoja na Sauti Sol, aliulizwa kati ya Masauti pamoja kati ya watu wawili Masauti pamoja na Otile Brown, unaenda wapi?
Sauti Sol. Otile Brown na
Akasema kwamba mimi naenda kwa Masauti.
kwa Masauti, yeah.
Kwa sababu gani? Akasema na sababu zangu tu ambazo zinanifanya Masauti awe na mashiko zaidi kuliko Otile Brown.
Otile Brown.
Unaona?
Lakini mimi nakuwa najiuliza kitu kimoja. Unajua ile issue ya kutaarifu kwamba yupo studio na nani yule Shiko ilikuwa ni zamani kidogo nyuma, umeona?
Shiko. Yeah, of course, yeah, of course.
Alafu tena ikaja tena akaja kutaarifu tena kitu kingine kwamba yupo na Masauti, Shiko na yeye.
Shiko pamoja na
Kwa maana yake kwenda kuna ngoma mbili, yani kuna ngoma ya Shiko na Tanasha
Tanasha ambao kuna moja kati ya shabiki hivi aliweza kusema kwamba Shiko pamoja na Tanasha wamekutana na Mombasa.
wakutana na Mombasa.
Ya, wamekutana na Mombasa na Shiko ni producer, vile vile ni msanii. So kama amekutana na msanii mwenzake alafu ni producer pia, wanaweza kaingia studio akafanya kazi.
Ya, wakafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo enda sasa kuna hivyo vitu viwili. Kwa wakasema na kwa maana yake au kama Shiko hakuweza na nili Masauti kama huenda aliomba basi na mimi kwenye ngoma yenu na mimi niingize verse zangu, au nyimbo mbili tofauti, Tanasha ana nyimbo na Shiko, alafu tena Tanasha ana nyimbo na Shiko, Masauti, yani nyimbo zikawa nyimbo mbili tofauti.
Baadaye tena ikaje kuonekana tena wako Shiko, Masauti pamoja na Tanasha. Kweli. Okay.
Umeona? Na hisi vitu kama hivyo vinaweza vikawa vimetokea, lakini kama all in all tunasema ni fresh tu, tutasubiri kitu kizuri.
Si tunasubiri. Si tunasubiri au sio?
Yeah, kweli.
Na Tanasha sasa baada ya kutangaza hilo kitu, tunafahamu kabisa kwamba Tanasha alisema kwamba kuna nyimbo ambayo ni hardcore. Yaani sasa hivi haji tena kutoa nyimbo ya kirembo.
Ile slow slow.
Sijui ni nini, sijui sawa, no.
Sawa, sawa.
Anataka nyimbo fulani ya hardcore, unaona? Sasa huyu Jamal Gaddafi ameweza kumposti Tanasha pamoja na Masauti mwenyewe, na hapa chini akaja akambatanisha mistari au baadhi ya mistari ambazo ziko kwenye huo wimbo ambao ameufanya Tanasha pamoja na Masauti.
Meneja wake na Masauti.
Unaona? Sasa sijui hapa ni Tanasha na Masauti au Tanasha, Masauti na Shiko.
Ya inapo nakuwa unajua mpaka na maana kwa yani kuna nyimbo tatu sijui ni mbili.
Au inaweza kwa sababu hapa hivi Jamal Gaddafi ameandika kwamba Masauti featuring Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
Unaona?
Alafu tena mle studio tuliona
Alafu mle studio kulikuwepo na Shiko, Tanasha pamoja na Masauti.
Tanasha
Inawezekana Shiko alisimama kama producer.
kama producer. Okay.
Unaona? Na kuna wimbo ambao ni wa Shiko pamoja na Tanasha.
Pamoja na Tanasha.
Lakini hapa ni Shiko amesimama kama producer kuwatengenezea wimbo Masauti pamoja na Tanasha.
Na Tanasha.
Unaona? Hiyo ni moja kati ya asili ambayo tunakusanua leo.
Yeah, sure.
Sije kadhani labda kuna watu watatu. Inawezekana ikawa hivyo kwamba wanatoa nyimbo watu watatu au wanatoa nyimbo kati ya Shiko pamoja na Tanasha pamoja na Masauti pamoja na Tanasha.
Ni nyimbo tatu labda na sauti ya watu vyote vinawezekana.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vinawezekana vyote viwili. Sasa Jamal Gaddafi amewaposti Tanasha pamoja na Masauti, alafu akaandika kwamba mziki una hela ila kuipata hela mziki.
Mstari fulani ambao na kidogo na kuchanganya kuisikiliza.
Kwamba mziki mziki una hela.
Ina hela. Mziki una hela lakini kuipata hela mziki ni mziki.
Mziki.
Yaani wao siku zote wakwambia, sasa unajua kile kuja uipate ile hela ile ni mziki utakuwa kwa maana yake mziki ukifanya mziki unapata hela.
Mziki kweli kweli.
Lakini tena ni mziki.
Lakini kuipata hela shida inamaliza hela, lakini hela inamaliza shida.
Hela inamaliza shida. Kwa ndo vitu yale yale, turudi kule kule. Kwamba nikiwa na hela nitamaliza shida zangu. Lakini tena vile vile shida hizo ukiwa nazo shida inamaliza hela yako.
Inamaliza hela zako.
Kwa ndo hivyo bana, ni ngoma fulani ambazo tunaisubiri bana kwa hamu sana.
Sasa huu ni baadhi ya mstari kweli, ukiangalia tu hivi unafahamu kwamba hii ni hardcore.
Kweli. Na mstari fulani
Mziki una hela ila kuipata hela mziki. Alafu pia alishagaimba nani huyo?
Young Killer Ya asha kuimba.
Youngkiller. Eh?
Unajua Young Killer sometimes naga huwa ana copy baadhi ya mstari ya nani, kwa mfano kama ileti hela basi I make sense. Yani ile hiyo wimbo ni wa Tiger. If does not make dollars does not make sense.
Okay.
Tiger alikuwa Akabadilisha kama I make hela basi I make sense.
Ya, akabadilisha Kiswahili.
Ndio hivyo bana, na yeye hapa naona si ni Masauti nani hawa ndio watakuwa wamechukua kakipande wakabidi akaweke
Masauti pamoja na Tanasha.
Na Tanasha Donna. So unajua lazima ukubali kama kuna mstari fulani waga naelewa sana tutumie na sisi tutakuwa fresh sana.
Appreciate, lazima appreciate. Na baada sasa ya kuandika hivyo, yani mziki una hela ila kuipata hela mziki, Masauti featuring Tanasha Donna Oketch. Alafu akamtagi pale Tanasha na official Masauti. Unaona, anasema kwamba hainaga kufeli, be inspired wewe. Hiyo ndo hashtag ya huyu jamaa Jamal Gaddafi.
Waga naipenda sana kuitumia Jamal Gaddafi. Posti zake Posti zake zote ukipita kwenye Instagram anakuwa ameandika vile kwamba hainaga kufeli, be inspired, yani kupitia mtu aliyefanikiwa, sio nakuwa unamponda kila siku unafanya
Hainaga kufeli. Hainaga kufeli. Jifunze kupitia mtu ambaye amefanikiwa. Ponda tu kila siku. Unaona, sasa hapa naona Tanasha akaja akasema kwamba madi moto wa kuotea mbali, kwamba sisi ni vichaa, wapuuzi, ni hatari.
ni moto, ni kazi kazi tu yani sasa hivi.
Huyu hapa naona mwingine akisema kwamba safi sana promoter Jamal Gaddafi, hakunaga kufeli, be inspired. Jamal Gaddafi akaja akamjibu kwamba hainaga kufeli kaka. Mwingine anasema kwamba we love for the support I give, kwamba tunakupenda sana kwa kuonesha support kwa mwanetu Tanasha Donna Oketch.
Kweli.
Jamal Gaddafi akaja akasema kwamba asante sana. Huyu mwingine anasema kwamba yes yes. Jamal Gaddafi akasema hatari. Anasema kwamba I just like how you support Kenyan music to speak to the peak. Anasema kwamba heart of the legend. Akaweka Jamal Gaddafi akaja akamjibu kwa kuweka vimoji fulani vya kushukuru.
Cool.
Na huyu hapa mwingine anasema kwamba ila Masauti mzuri jamani, anafaa kwa matumizi ya kibinadamu. Ili ni Mwajuma.
Huyu Mwajuma anataka aende DM.
Anamtamani. Huyu Mwajuma 3600 hata kwa Tanasha jana alikuwepo, nakumbuka? Kwenye moja kati ya comment hivi ambayo alishusha comment ndefu sana.
Ya kweli. Ya kweli.
Kuna anasema kwamba Badman Gaddafi, kuna anasema kwamba poleni sana. Kuna anasema kwamba sijui pole ya nini sasa huyo. I don't know. Kuna anasema kwamba 100% huu wimbo lazima uingie duniani. Kuna anasema kwamba tunapenda sana the way unavyo push our girl.
Ya.
Kuna anasema kwamba hainaga kufeli kaka. Kuna anasema kwamba thank you for supporting that beautiful soul. Kuna anasema kwamba when boss dash dash alafu can't wait.
Ni lini anauliza ngoma inatoka lini hiyo?
Kuna anasema when boss alafu akaweka moto akasema can't wait.
Yeah.
Kuna anasema kwamba Donna ako ka cute. Donna ako ka cute.
Kadona ako ka cute, yani Donna ni unajua Wakenya bana wana Kiswahili chao.
Ako ka cute.
Yani Donna ako ka cute, yani maana yake Donna ni mzuri.
Donna ni mzuri.
Yani Kiswahili chao kile mi inanichanganya.
Kuna anasema kwamba hiyo shida uitendei haki. Kuna anasema kwamba bring it on, dream team wangu. Kuna anasema kwamba can't wait for the combo. Kuna anasema kwamba moves. Kuna anasema kwamba wawashie moto washindwe vinyampala, kwamba wawashie moto washindwe vinyampala. Kuna anasema kwamba bonge la Masauti pamoja na Official Donna coming soon. Kwamba bonge la Masauti pamoja na Official Donna coming up next. Unaona eh? Kwa ni watu bwana wanasubiri kwa hamu.
Wanasubiri bonge la ngoma. Unajua Masauti na Tanasha itakuwa ni bonge la wimbo kiukweli.
Kweli.
Unajua Masauti naye anaimba poa sana.
Kweli.
Tanasha pia ndio hivyo, yupo kwenye hiyo tunasema yupo kwenye kipindi chake ambayo kiko yupo hot. Yaani asivile ameshakuwa wa moto kwenye issue ya kuimba. Tanasha lazima atafunika kiukweli.
Kweli.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Masauti na Tanasha.
Tutegemee mambo mazuri ya.
Si atakuwepo tena kuna Tanasha na Shiko.
Kweli.
Kuna Tanasha, Shiko, hatujui na Masauti tena.
Yeah, kwa hiyo kuna Tanasha na Shiko, Tanasha, Shiko na Masauti, Tanasha na Masauti. Zote zinawezekana. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.